Katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa 10 unasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakujia leo kwa unyenyekevu. Tunatulia mbele zako, tunanyamaza mioyoni mwetu, tunazima kelele za mawazo, hofu na mahangaiko. Roho Mtakatifu, njoo utawale wakati huu. Tufundishe kupumzika ndani yako. Tusaidie tusikilize sauti yako, si sauti ya hofu. Leo tunachagua utulivu kwa sababu wewe ndiye Mungu. Baba, tunakushukuru, asante kwa pumzi ya uhai. Asante kwa ulinzi wako tulipolala na tulipoamka. Asante kwa mambo tuliyoyaona na yale hatukuyaona. Asante kwa milango uliofungua na hata ile uliofunga kwa ajili ya kutulinda. Tunakushukuru hata katikati ya changamoto, kwa sababu tunajua haujatutupa. Tunainua shukrani zetu kama sadaka mbele zako. Shukrani hutuliza roho zetu na kufungua mioyo yetu kupokea amani yako. Bwana Yesu, leo tunaleta kila mizigo mbele zako. Tunaleta hofu za kesho, tunaleta uchovu wa moyo, tunaleta maswali ambayo hayana majibu bado. Hatubebi tena mizigo usiyotustahili. Tunaweka chini ya miguu yako. Neno lako linasema, njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo tunachagua kuachilia. Tunaachilia udhibiti, tunaachilia wasiwasi. Tunachagua kukuamini hata kama hatuoni njia bado. Bwana, tunatangaza kwa vinywa vyetu, Mungu yuko kazini hata kama hatuoni. Mungu anatenda hata kama kimya chake kinaonekana kirefu. Hatutaishi kwa hofu bali kwa imani. Hatutaongozwa na macho bali na neno lako. Amani yako ipitayo akili zote itawale na mioyo yetu sasa. Tunatangaza utulivu juu ya mawazo yetu. Tunatangaza tumaini jipya. Tunatangaza nguvu mpya kwa waliokata tamaa. Vita hivi ni vyako Bwana, si vyetu. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Anatulaza malishoni mabichi, anatuongoza kando ya maji ya utulivu. Hata tukipita bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nasi. Bwana, unatufunika kwa upendo wako, unatufanya tusimame tena, unatukumbusha kuwa hatuko peke yetu. Baba, tunakabidhi kesho zetu mikononi mwako. Tunachagua kupumzika ndani yako leo. Tunachagua kuamini mpango wako. Tunaondoka katika tafakari hii tukiwa na amani, tukiwa na uhakika kuwa Mungu yuko mbele yetu. Tuliza mioyo yetu Bwana, leo na siku zote. Kwa jina la Yesu Kristu tunaomba na kuamini. Amina.